Maladies, ebu madem mkuje hapa. Leo tumesema tu ni girls talk. Wanaume wote out, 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 out.
Ajui kujitetea. Labda hata msichana ni yeye amemwambia, you know what, tuende hivi.
Unajua inakaa ni kama una pass message kwa mtu fulani.
Zi, ah, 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 ah.
Bro, ni wewe tunaambia by the way. Ni wewe tunaambia, si ati oh.
Zi, ni vitu zi happen by the way huku nje.
Lakini maboy mnakuanga vichwa mbaya, Lord.
Si wote.
So wewe unataka kusettle?
Obvious, nikiweza pata msee mwenye naweza settle na yeye, obvious.
Unampata wapi?
Imagine naweza settle. Imagine wako, okay.
Hakuna wanaume wa kusettle. So madem, ebu mkuje hivi. Is it okay or is it okay for a lady, eh? Mnakubali msichana anaweza hit and run?
Eh.
Ilipita, ilipita.
Kama ulinibaba nikikumbuka by then nitakutafuta. Tu rematch, you know.
Unagonga kama umesonga. Wewe unakaa unaweza by the way, bila si eti nakujudge.
Mbona unanijudge?
Mi najua utasema nimekujudge, mi sikujudge.
Asha ni judge. Anyway guys, ni sawa basi. Mmesikia amesha ni judge.
But mi na feel it's okay kwa sababu si pia wanaume, mwanaume akikauka ako na mahamjam, anakujia mdem, anapiga wake zake 1 2 na akisonga. By the way, wanaume wanakuanga na madharau. Kai.
Lakini imagine mi naeza like kwani na kama hujanibamba. Like yeah, tumepatana msee, but tumekunywa kama tulikuwa tuna have drinks and all that. Nilikuwa na kutu.
Mi hata sieki hata
Tukaenda ama hata nini, tukaenda and then sasa huja perform, sasa
sasa tufanye, tukusaidie, hatuwezi redo, tufanye.
tudu surely. Tufanye. And then saa hii nani anataka kudate?
That's the point.
Saa hii mtu anapasu vitu zake, mi sidai kudate.
By the si wasichana tuko na mambo mingi kwa kichwa, tuko na a lot.
We have a lot saa hii.
Hatuna time ya kushinda hapo ati tumedate ati oh babe nini nini nini, ukuje bro perform ishia. Ama si ni hivyo? What if siko idhaa ya kudate?
Kuzofa. Alafu sasa mwenye kwanza wako, unajua saa hii wako ati wataanza kusema ati sisi wenye tunasema hivyo ni juu ati hatuna pesa, tunataka wenye wako na pesa, so that's why hatutaki kuwa date, nini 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 nini.
Yeah. Bro, kaa na pesa zako.
Watatuita malaya, watatuita magold diggers. It's okay. Call us whatever you want to call us, but the fact remains huja perform.
Bro.
Ama
Hata si kukosa kuperform, bro, siko idhaa yako. Mbona tu force issues? Mi nilikuwa hapo for the dick.
lakini nilikuwa
Ushanipea stick. Mi nimesikia niko sawa bro, kanyaga. Step. Hata usigeuke kuniangalia. Kwanza hiyo unapatanga ati, unaona mwenye kwanza utakangi, ndio hiyo keep up na good morning, umeamkaje, umeshindaje, umekula?
kwanza mtu mwenye utaki bro ni ana kuanga hapo kila time.
Si ndio hiyo? Anashinda hapo ati umekula. Hizo siku zenye sikuwa nakujua, nani alikuwa anajua kama nimekula?
Umeamkaje?
Wacha kujifanya umekuwa mzazi, umeshakuwa mzazi wangu, nataka kujua nimekula.
Sitaki unijulie hali.
Oh, sijui ni bro, ulikuwa tu perform na uishie. Kama sijakutafuta usinitafute.
Lakini hawa watu wenye utakangi ndo wanakuonyeshanga mapenzi.
Alafu ushaijua alafu watu sorry to say this.
Sijui mbona.
Maboy wenye wanakuanga na sura mbaya ndo wanakuanga na game.
Si wote.
Eyes, hiyo nayo wasn't show.
Usikii? Si acha nikwambie, mimi nilisema sitaisikiza watu.
Bro.
Unaambiwa ngo hivi, lakini ya, labda yeye alipatana na msichana anakaa vibaya ya, but akapiga mechi safi.
Unaenda unapata ni vice versa.
Mimi niko hapo nasema, nilamba mabuyu wenye wanakaa vibaya ndo wanajua mechi.
Unaanza kutafuta kionyanja na huko.
So you know what, natafuta mwenye anakaa vibaya. Alafu naenda napatana naye, Mungu wangu. Hadi nashangaa buda unadu.
Unapata game iko chini, sura iko chini.
Hadi kidogo kidogo nimuulize unafanya nini, toka.
Ako tu za.
Una force kitu haiko.
Anawa
Unajua venye madem si kufake fake hizo mavitu.
alafu si you fake. By the
Vibaya sana.
ukiona tu umedoze na dem, alafu after hapo akutafuti, hakuulizi, bro, juu ulijiangusha.
Vibaya sana.
Walai juu hata usingoje eti dem akutafuta akwambie, oh, sijui, oh, nini.
Sasa basi
Ukiona tu ana shughuli, we jijazie huku perform, huku perform.
unakosa pesa, una pesa buda.
Una game.
And then kwa game pia unaangusha. Chukua kitu moja basi, beba moja. Trophies ni mingi, beba moja. Kizungu yenyewe hata hujui.
Hey,
Labda hata msichana ni alikuja
nani aliku heartbreak?
ajui kujitetea. Labda hata msichana ni yeye amemwambia, you know what, tuende hivi.
Unajua inakaa ni kama una pass message kwa mtu fulani.
Zi, ah, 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 ah.
Bro, ni wewe tunaambia by the way. Ni wewe tunaambia, si ati oh.
Zi, ni vitu zi happen by the way huku nje. Yeah, ni vitu zi happen. Kwanza kama mmepatana na msee kwa club, lakini kutu sometimes inafanyanga mtu afanye vitu zingine hadi uko wa.
Lakini kuna ule boy naye anaweza kupea manzi umfuate tu ushindange damn.
Kuna ingine unakuanga ulikuwa umeenda hapo just to hit and run, but then hey, venye anakupea hiyo kitu
Natoa wapi huyu? D inafanya ukae, eh? Stick inafanya ukae. Alafu sasa hizo ndo yeye hayuko idhaa.
unajiambia hutoki hapa.
Sasa yeye hayuko idhaa ya kudate.
Kaf na yeye anakuonyesha madharau zingine uko what the fuck.
Lakini maboi mnakuanga vichwa mbaya, Lord. But point imefika saizi hakuna dem anataka kusettle. By the madem wengi hawataki kusettle kwa marriages and all that. So wewe ukiona dem amekuita wewe juu unaenda kuperform and that's it.
Lakini si wote.
Usianze kujijengea.
Si wote, si wote, si wote, si wote.
So wewe unataka kusettle.
Obvious nikiweza pata msee mwenye naweza settle na yeye, obvious.
Unampata wapi?
Imagine naweza settle. Imagine wako, okay.
Hakuna wanaume wa kusettle. Prove me wrong.
Si wote wabaya shi. Imagine.
Mimi sijui umenionyesha dust.
Yeah, wenye maybe umepatana, wenye umepatana na wao probably, yeah, but kuna wale okay, 90% tuseme basi ni wabaya.
Yeah. Yeah, but kuna ka 10% kame hang mahali.
Kuna kale hata kaa ni ka 1% kam hiyo tu, like utapata tu msee wako. Kuna watu sahii wanapata wapoa man. Wanafanya harusi like hata si harusi. Msee unaona ako kwa mapenzi.
Udem amefall. Mnaona venye anaelezea vizuri ati kuna mtu tu amefall.
Si.
Bombo clat, we peleka huko. Mi sitaki.
Hizo marriage unajua mbona hazi work by the way mkiingia kwa juu unaingia na expectations zingine.
Juu mi Mingi, yeah.
Unaingia hapo ukitaka ukisema nataka chali anakaa hivi, anafanya hivi, kama anifanyii hivi hapana.
Yeah. Alafu si madem tunakuanga na ile ya ati juu ex wako alikuwa anakutreat hivi, ukipata sasa next unataka akutreat venye ex wako alikuwa anakutreat.
Ati lazima akuje na pesa sijui nini nini.
Tunakuanga na hiyo ufala by the way, na hiyo you break relationships mob sana.
Hata iendangi mahali. Kwanza ukiingia na hiyo perspective ati ukiingia una expect huyu msee akufanyie hivi, sijui nini.
Utreatiwe hivi. Ule alikuwa anakupeleka sijui out, unataka huwa akupeleke out venye ule alikuwa anakupeleka, umeanza kucompare watu wawili very different. Na hapo
Ati hana pesa so simtaki. Unajua sahi by the way mademu wengi wako I cannot settle for less. Yeah, I know you can't settle for less.
and don't settle for less.
Sijakataa.
Si ati Yashi anasema sasa muanze
But sijasema umesikia umeongoza hata nimalize statement yangu.
unawa advice vibaya. Unawa advice vibaya, utafanya wa settle for less. Mister,
Hata mi siwezi settle for less surely, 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 surely.
Oh. Oh.
Lakini kama ukipata msee by the okay, msee mwenye anakuonyesha effort, mnaweza enda mbali na huyu msee.
Yeah.
Kuna watu wanaanzanga chini, okay, si ile chini but chini pia.
Chini as in do financially ama
Na unapata wamegrow pamoja na wame make something out of it, imagine.
umeanza kubelieve in love na sipendi this side of you, sipendi this side of you.
Zii.
Why are you believing in love, guy?
Juu nimeona watu wanaingia kwa mapenzi na siwezi mind.
Ama ni juu uko single sahii, uko na nyege.
Nani amesema niko single? We ni nini?
Uko na mtu?
Sijasema niko na mtu, sijasema niko single.
So umesema una support ku hit and run.
Hiyo nayo na support.
Ushaifanya? Ah, ongea tu kweli, hatuta kujudge.
Obvious, hata si mara moja, hata si mara moja I do.
Ukadoze na msee once na ni hivyo, karash karash karash.
Nilikuwa hapo juu nataka tudinyane and that's it. I just wanted your fucking dick. Na ni hivyo. I'm done with you.
Na hakuna experience ushai have uko like msee, hata kama nilikuwa nataka tu tumalizane na nimesonga nimesonga, ukafeel naweza hold kidogo. Mi by the nishaipa msini judge by the but sijali, nyinyi ndo mnanijua, mi siwajui. Shauri yenu, shauri yenu.
Nyijo juni.
Mi nishaikuwa, sijui ndaiita situationship ama sijui ndaiita, haikuwa relationship. Tulikuwa mabeshte na huyu boy, but tulikuwa tunaona sexually tuko attracted to each other, but tukiweka in relationship wise haita work. Tunajua haita work. Si ananijua namjua, we have known each other for a while. So tunajua hii shit hata tuseme ati tuna date saizi, bro, one month haitaisha kama hatujakosana. So we decided ikuwe like, sijui tutaiita nini, kudinyana ship. Juu si haina jina.
Haina.
Hiyo si relationship, hiyo si. And by the way ilikuwa ina work until nikafika point niko like bro, no.
Lakini
Mademu unajua tunakuanga na ile unaanza ku get attached, utaki kumuona na dem mwingine, utaki ku
kitu ya ufala na mlikuwa msha agree, hii ni kudinyana peke yake, hakuna feelings.
hata si eti umemwona, hata si eti umemwona na dem akikatia dem ama akifanya anything na dem, akiwa tu around wasichana, uko like uko insecure, uko like oh, uboy.
Hadi uone akipost. Upate IG amerepost nini ya msichana huko, what the fuck. Na saa hiyo mliambiana tu vizuri, situation.
So mimi hiyo part ndo, hiyo point ndo nilifika niko like bro, nikaa ndajiua na wivu na wewe si mtu wangu.
Hiyo bado tunaweza ita love juu sijui ni nini nilikuwa na feel. Na ukiniuliza mimi nitakwambia sikuwa nampenda.
Ilikuwa dick ilikuwa fiti. Alikuwa anakupea vizuri, that is.
So
Juu pia anaweza kuwa na dick fiti lakini hajui kupeana, so alikuwa anakupea vizuri.
tuseme alikuwa na perform hizo zote, check check check.
Lakini ikifika ni kwa mape amkuwa mnaingiana. Unajua roho inakulanga tena kitu inataka.
So
Mwili na roho ni vitu mbili different by the way. So kama mwili inataka hivi, roho pia kuna kitu inataka.
but sasa si nilikuwa na feel jealous. So sikuwa nataka kumwona na msee mwingine. It's like I was falling.
Sasa kuna venye ulikuwa unaenda kufall.
Oh, mi ndo nilikuwa mjinga.
But unajua kwa hiyo situation ati mmeagree na msee ni kudinyana peke yake, mi na feelingi msee atakaa tu chini ameboeka, aone tu akumbuke tu kuna yashi, anze kuniambia hai uko wapi, unaweza kaa hivi buda, nikitaka ndo nitakuita, si mimi uniite.
Walai.
Tafadhali.
Na si hata yeye akitaka anakuita. Venye wewe ukitaka
Zii. Hapana, it's all about me, come on.
Acha nikwambie one thing, hii kitu nimeiona leo kwa social media.
It's all about me.
Sikia, nimecheki hii kitu leo kwa social media.
So kama
Sikia kwanza, eh? Unaona sisi madem tunakuanga horny once a month, time ya ovulation peke yake. But kwa maboy wanakuanga ever, ever horny.
Na sasa si uende kwa mwingine basi.
Unaweza mpata hata hakuwa na psych, but venye umemkaribia umemshikashika, bro, ishasimama nchui twende.
As well.
So ni wewe umefanya. So kuna time yeye atakuneed. Unaget? So si eti mimi nikikutaka ati it's all about me. Ladies hatunanga option ya it's all about me.
Sema kwako.
Wanaume wanakuanga na option ya it's all about me ikifika hiyo point ya ajui kama anakusatisfy, but as long as yeye ako satisfied ameshamwaga anaona mi niko sawa. But sisi madem hatunanga option.
Imagine mimi nikitaka, hapana.
Ashamwaga yeye anaenda, we ubaki hapo hujakuwa satisfied utadu.
What I mean ni mimi nikikutaka ndo nitakutafuta, si wewe ati juu unataka kunidinya uniite. I'm not your hoe.
Na yeye akikuwa horny, akikutaka,
Na si atafute mtu mwingine, si we are fucking not dating.
oh, atafuta mtu mwingine.
We are fucking not dating.
Sasa hiyo ndo point mimi nilikuwa sikuwa nataka kumuona na mtu mwingine juu bro, mbona unanicheat?
Sasa ndo hiyo nakwambia. Sasa hapo hiyo wewe ulikuwa ushaanza ku grow feelings hapo ndani.
Mimi nilikuwa naona ikiwa cheating.
Place hazikuwa zinafaa. Ulikuwa ushaanza kuingiza feelings place hazifai.
And that's why iliisha by the way.
Unaona?
Juu bro,
Unaona? That's why tunafaa kudinyana. Mwenye umedinyana na yeye unasahau hata mshaidinyana. Na mimi kwanza mambo za watu tushaidinyana na wao sidai by the way. Kama unajua tushaidinyana.
You are gone, you are forgotten.
Nikome, nikome, nikome tafadhali.
Kama siku kutafuta huku ni bamba. Ilipita, ilipita.
Kama ulinibaba nikikumbuka by the way nitakutafuta. To rematch, you know.
Haya, na ukipata kuna ile situation ya umekufia boy. Madem najua mna relate. Umekufia boy, umemkufia, and then ukikuja game ako down na huku una expect hivyo. Na sasa umeambia mabeshte zako wote wale ule ile siku by that sisi madem pia si huwa tuna perform. Pia si huwa tuna perform. Kuna ile show utaweka ukue like huyu boy atajua ana perform.
Yeah. Juu pia huwezi kuwa boy anajituma na uko tu hapo umekaa tu hivi.
Uko tu hapo umelala, lazima uperform ndio hata yeye akae like huyu dem alinifanya vitu zingine crazy. Tunatakanga pia hiyo boy abaki akikumbuka. Hebu sasa imagine umekufia huyu boy, umemkufia, and then ile time sasa mechi imefika nini nini, game yake unapata iko chini.
Sasa si game yake shi. Sasa nikupe story.
Unakaa uko na experience ingine crazy.
Zii, hii ni story nakupea.
Yeah.
Kuna huyu boy tulipatananga na yeye kwa event fulani. Sasa tukaongea, tuka vibe, tuka exchange manamba and all that. So tukaanzanga kuongea nini nini. Tukaendanga date. After kwenda date, okay, tukaongea for some time, so ikafikanga sasa ile hiyo siku sasa.
Teren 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 teren.
Actually hatukuwa tuliendanga actually date pia hiyo siku.
Yeah.
So hatukuendanga kukunywa mahali. But tulikuwa tuende, but then hiyo siku I guess nikamwambia mi sijisikii like ku have drinks and all that. So tukaendanga kwake. Kai, shi, acha nikwambie. Na venye nilikuwa nimekufia huku, aki alikuwa ameiva. Fuck. Shit.
Sasa umerudi pale nilikuambia maboy sura mbaya wao wanakuanga na game.
Alikuwa ameiva. Kai, shi nilikuwa nimemkufia. Alafu hadi venye ananiongelesha, kai nilikuwa nasema ndo huyu amekuja.
Alafu unaona venye ni gentleman mpaka amekupeleka date.
Kitu nilikuwa nataka ndo hii. Ati alafu the fact that tuliongea for some time ilikuwa like four months hapo. Like tumekuwa tu tukiongea hatujai, unaona?
Oh. Eh.
Aircon nzuri.
Hadi anakupea tu ka time kako, sitaki kurush.
Shi. Kumbe hataki kurush juu anajijua. Juu, tell me why.
Anajua ulemavu mahali iko.
Tell me why. Tulifika hiyo time. Kai.
Imagine hadi nikamuuliza, uko sure imesimama? Juu bro, ushipatana na ile kitu imesimama, but ai,
Ouch. Wait, hadi unamuuliza kama imesimama.
Juu iko hivi like, na ananiambia iko mwisho like
We hata kona audacity ya kusema iko mwisho. What the fuck?
zi like nilimuuliza, okay, mi nilimuuliza like, uko sure imesimama ama
Ah, we na unaonaje kipofu alafu unamuuliza uoni?
zi mi nitakuuliza juu nitacheka.
Juu.
Mi ni msee wa kucheka shi.
Wachikelea diki ya msee juu iko.
Imagine mi ni msee wa kucheka juu zi si kucheka.
So ulimchekelea?
So ndo nisifanye hivyo asikie vibaya, nilimuuliza tu polite, imesimama ama nikupee time ama what's up?
Unamuuliza. The fuck?
Ananiambia iko sawa. Hadi anang'ang'ana buda, unang'ang'ana kuingiza na kanafanya hivi.
Anang'ang'ana kuingiza.
You know what?
Aki naona aibu nikaa ni bradhangu alikuwa hapo.
Kitu iko ni at least niko na thick thighs, hata kama si thick that much, but iko thick.
Oh Lord.
So alikuwa nadhani iko, lakini alikuwa hapa walai.
Iko ndani.
Na imagine alinimwagia kwa mapaja hiyo brother hiyo, lakini
Ah. Bro, uperform alafu unanimess.
zi akiwa nani, lakini okay, mi sijui kama ni yeye venye yako.
Ah. Guy.
Okay, mi I don't know. Aki kutoka hiyo siku mi hata sijaimwongelesha tena.
But nilisikia by the men, nasikia si vizuri kunyonga.
I don't know.
Hizo zinakuanga effects za kunyonga.
Walai.
Wallahi nilisomanga place hiyo kitu.
But huyo kijana ameiva like na ako na do.
So unapatanga amenyonga sana hadi sasa akipata mdem ni kama inakataa.
Like Walai. Aki sija, hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuexperience kitu kama hiyo. Niko like, aki I was so disappointed.
Sasa ule
Hadi nikaanza kujiquestion, is it me?
mpaka unamhurumia huko oye.
And then yeah, sasa hapo ilikuwa mimi juu niko, is it me ama what's up? Nilienda kugoogle, nikaenda kuuliza mabeshte.
Lakini huku unawaambia ni fulani.
Zi, sikuwa naambia ni fulani, nilikuwa tu naambia tu hata ni beshte yangu alikuwa ananiambia hivi.
Oh. Oh.
So nikaambiwa kuna wenye hukuanga hivyo.
Hiyo ni aibu, what the fuck.
Imagine.
Guy, alafu maybe alikuwa amengoja ile siku ya shi atanipea mechi nda perform. But nilisikia ni effects za kunyonga.
Akina nakwambia huyo ange perform shi. Ai, sasa ningekuwa nakwambia.
Ungekuwa umeoa, umeolewa.
Sasa juu we anajua
Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Lakini ni sawa tu.
Kai. But that as I was telling you, man, si vizuri kunyonga. Imagine nasikia effects ka hizo. Ni same na madem, unapatanga boy ameperform, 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 amecheza kama ye, na ni kweli boy ako na game, but dem asikii anything. So unasikianga madem wengi wakisema mi sijai squat, sijui nini nini.
Like
Sasa ukikuwa DJ na unangoja boy akuja perform umwage msee, hata hiyo nguvu unatoa wapi?
away.
Unajua madem wengi wanafikirianga ati juu uko wet usha squat. No.
Kuna what is squatting?
Nilijua utaenda hapo lakini sifiki kwa hiyo kona.
What is squatting? Tuambie, inaonekana you have done it.
Sifiki kwa hiyo. No.
Tell us.
We, mi nasomanga vitu.
Sawa basi msomi.
Mimi mambo za tabia mbaya mimi sifanyangi.
Hebu tuambie. Awe ishia tabia mbaya na unafanyanga kila siku kwanza.
Nasoma.
Labda, okay, sijui labda. Tuambie. Squatting ni nini?
Unajua unaniharibia jina huko nje. Na sina mtu.
Ushaharibu mwenyewe, ushaharibu mwenyewe.
Na sina mtu.
Ana mtu mmesikia?
But bedha sina.
DM. DM.
Wasikuje.
Tuwape qualities zenye unataka.
Kujeni kwa comments. Sina qualities by the bora wewe ni mwanaume ninasimama, isifanye kama hiyo wayashi. Sitaki vitu kaa hizo. So
Mmesikia? DM.
inakuanga hivi. Dem anaweza kuwa ako wet, kuna venye, but kuna madem pia huwa wa get wet. Boy uko dry, uko dry, uko dry kabisa.
Naturally, yeah.
So kuna hawa wenye you wet. Kina Yashi sasa. Usiniuze ndijua aje. Kuna hawa madem you wet, sawa? Na it's hivyo ndivyo demu ukitaka kujua uko sawa, obviously lazima ukuwe wet. Ukiwa wet ujue uko tu sawa. As long as uko na hizo feelings, boy amekushikashika nini una feel uko wet, uko sawa. Kuna kusquat. Venye umeuliza kusquat ni nini? Wewe najua unataka kusema kusquat ni hiyo kuwet, but it's not the same. Kuna venye boy squat ikitoka tu utajua.
Kusquat ni nini? Inatokanga aje?
Sini yeah, you toka inakaa maji but you toka.
Inatoka hivi kama masusu ile alishaka nini ama?
No, najua ulikuwa unaenda kualisha kanini, huyu alikuwa anakojoa.
Nah, it's just a question 'cause yo.
Alikuwa anakojoa kwa kamera anatudanganya ame squat. Hiyo si squat.
Oh, hiyo ni kukojoa.
Hiyo ni kuna venye
Si waterfall, si nilisikia ni waterfall.
For me, I've never experienced that, so sijui.
Hiyo tunaachia wanaume, ni wao wanajua waterfall ni nini, but hiyo ya Alishaka nini, hiyo ina ulikuwa unatususulia kwa kamera, unadanganya wanaume, unafanya tunaonekana sisi ni walemavu, hatujui kusquat. That's not squatting.
Okay.
Hiyo ni kukojoa. Kuna venye ukihit dem, maboi wenye wako na game wanaweza elewa. Wenye wako na mzibi ting yenye ina hit.
Ni game mama, ni dick.
Kuna venye boy, si ni dick obvious. Kuna venye boy anaweza kuwa na dick imestunya ime manzi, alafu sasa aeke pressure, utakojoa.
Also
I swear utakojoa. So unacheka?
walai.
Unacheka? Si utakojoa.
Nikuulize swali. Ushaienda kukulana na msee, ukapata ako na dick kubwa, ukafeel uncomfortable, like uko like hii kiniingia ni hivyo?
Acha nikuambie, naweza toka mbio. Ya utaniua msee. Sijazaa alafu anakuja kunipasua.
Okay, unajua kuna vitu zingine unaweza angalia hivi uone maajabu ya Musa.
Naweza kuambia tu bro nyonga. Mimi nimeenda kwetu, mamangu ananihitaji, watu wetu wananihitaji, mimi nisitaki kukufa. Mbona ubebe jembe na wewe ni binadamu?
Alipewa si kutaka kwake.
Ah, hapana.
Sasa hutaki hizo kubwa, hutaki ndogo, unataka gani?
Mi kwanza siwezi date Mluya, sorry to say. Mi kwa uko na we.
Kwani Waluya ndo wanakuanga nazo?
Nasikianga hivyo.
Eishi, unasikianga hapo umepitia jumi.
Sijai experience, sijai date Mluya. Kama nishai kudate na wewe ni Mlunje, ongea. Mi sijai date Mluya.
Na venye wanakuanga na game shi. Mi nimedate Mluya actually.
Si unaona ndo maana unasema wako na game juu wako na dick kubwa.
Zii, juu nimedate Mluya, that's why.
Ilikuwaje?
Actually, guys, shi, hapo ndo nilikuwa in love, hapo ndo nilikuwa in love.
Ah, tuambie tukifunga ilikuwaje?
Huyo msee,
Ushaipenda Mluya?
bro, nilikuwa napenda huyo msee.
Alafu?
Nilikuwa napenda huyo msee.
Ah, mi hata sitaki kujua alafu mliachana. Dick ilikuwaje?
Hey. Huyo ni alinifunza vitu za dunia 'cause yo.
Dick ilikuwa fiti. Na si ndio hiyo jembe, mi sitaki jembe.
Alikuwa acha tu.
Mi utakuja kunipasua.
Zi, si, we ishia na wewe. Mi nimekuuliza kama ushaipatana na kubwa, like hadi una faint.
Ama yeah. Ni faint ni rape.
Nasikianga kuna watu
Sitaki.
mnaendanga kudinyana ati mnadinyana hadi una faint.
Msichana ana faint juu ya kukosa hewa ama.
Mdema ana faint. Mi sijui ati hadi kama si haja faint ana feeling hapana.
Lakini bro, kama nimekupea pussy, mbona una overdo? Mbona unifanye ni faint?
Kuna mademo wanakuanga hivyo, like hiyo ndo fetish. Mimi lazima unidinya hadi ni faint. Kama hutafanya hivyo, hutafanya shit.
Na wako normal.
Kuna wako normal, si wako huku nje.
Yeah, mkae tu huko nje, hatutaki kuwajua by the way, juu sasa kama wadu faint, kufaint yako ndio ku squat.
Kuna watu wanakuanga na hiyo fetish by the way.
Hebu nikuulize swali la mwisho tukifungusha squat.
Mimi. Mwenye shaifanya ni squat aandike hapo kwa comments.
Ah, si utuambie tu it's a yes or no answer.
Mbona ni mwenye ashaifanya ni squat aandike hapo.
Usikwangi hivyo.
Nini kweli?
Ama ni huo Mluya. Tumtaka.
Nimesema kama ashaifanya.
So shy.
Obvious. But aandike hapo kwa comments.
Mi ni vajo. And thanks for watching, guys. See you next time in the next episode.
Ati wewe ni nini?
Peace out.